Kwa sababu amenong'oneza kwamba baada ya hapa nadhani kutakuwa na mchele na kitoitoi cha roho, ngoja niseme kidogo. Jambo kama hili ambalo leo tumekusanyika katika msikiti wetu huu ambao anatusaidia sana mzee wetu mzee Bahresa Said Salim, na tumemwombea hapa dua kwa kutanguliza Ayatul Kursi kwa umma huu mkubwa juu mpaka chini na nje, na huko kwa kina mama. Mwenyezi Mungu atajalia kheri na baraka na kabuli itapatikana. Na jambo ambalo tumelitanguliza la kumwombea rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Ad-Doktora Mama Samia Suluhu Hassan, ishara za kabuli zinaonekana moja kwa moja kwa namna ya watu walivyotulia na watu ambao wameconcentrate katika swala ya dua. Hapana shaka kwamba dua yetu imekuwa kabuli, kwa sababu ndio maneno ya wanazuoni, panapofanywa dua watu wakawa watulivu, wakawa wanazingatia jambo hilo hilo moja, ile ni alama ya kwamba dua ile imekubalika. Kwa hii ni alama kwamba dua tulizoziomba kumwombea mama yetu, Mwenyezi Mungu ampe baraka, ampe kheri katika uongozi wake, amuongoze, ampe taufiki, amlinde na amhifadhi. Hizi dua zetu insha Allah taala itakuwa zimekubalika. Na tumezidi watu 40, watu 40 wanatosha kukubalika dua, sisi tuko zaidi ya 40. Kwa hiyo hapana shaka kwamba dua hizi insha Allah taala itakubalika. Kuna neno moja tu nataka kulieleza juu ya umuhimu wa dua, moja tu, nalo ni hikaya, zinaitwa hikayatu salihin. Hikayatu salihin mtazipata katika vitabu vya tarikh, na hasa ile sharhu Muruji Dhahabi na sharhu ya Shadharatu Dhahabi fi akhbari man dhahab. Mtapata habari hizi za namna gani za hikayatu salihin juu ya masuala ya dua. Kuna bwana mmoja alikuwa mcha Mungu sana, na saa zote kazi yake kumuomba Mungu. Siku moja akapata na mkasa mkubwa. Kama ilivyo mwanadamu huwezi ukakaa bila kupata na mkasa, haiwezekani hata siku moja. Amekaa kaishafanya kazi yake ya kuvua, amejipunzisha kidogo, kajinyosha kidogo kando kando ya bahari. Kisha likaja joka moja kubwa, likawa limekaa kimya, linangojea namna gani litamfanyia timing ya kuweza kummeza, na lilimkurupusha asimame ili iweze kummeza. Na yule bwana yuko katika istighraqu naum, yuko katika usingizi ambao moja kwa moja haelewi kama kuna kitu gani. Sasa dua ndio utaijua kazi yake. Yeye kwa kuwa anamuomba Mungu na alikuwa hakulala pia mahala pale, ila alimuomba Mungu amhifadhi na kila shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka askari wa kumlinda yule bwana, anamlinda na kumeza na jijoka kubwa, chatu kubwa. Akampeleka kiumbe mmoja anaitwa nge, akrab, nge. Yule nge atafika vipi kule? Hawezi kufika kule. Mwenyezi Mungu akamwamrisha aende mahala fulani mbele kidogo, atamkuta chura. Kisha atampanda chura katika mgongo wake. Chura atajisikia kigegezi, atajisikia tabu, ataingia kwenye maji. Kwa hiyo alipompanda chura akaingia katika maji, yeye yule nge yuko juu. Akenda mpaka akafika mahala akatulia yule chura kuona kitu gani kimemsumbua hiki. Kumbe ndiyo nafasi ya nge kuteremka. Akateremka nge akaenda chini kwa chini kwenye majani mpaka akatokea pale mahala alipo yule lile joka kubwa lile chatu. Alipofika akamgonga chini huko. Alipomgonga chini, kwa sababu upande wa chini kuna nyama laini, akamgonga chini. Kumgonga chini chatu akafa, kwa sababu joka lolote kubwa likigongwa na kitu kinachoitwa nge linakufa hapo hapo, sio kesho. Kwa hiyo likafa pale pale. Kisha yule nge akaja taratibu mpaka ile sehemu yake ya chura, akampanda chura. Chura kama kwamba amepewa wahai na Mungu, kama kwamba amuondoshe sasa yule bwana pale, amrudishe sehemu yake ya kawaida toka zamani. Akaingia kwenye maji yule chura, akamfikisha mpaka sehemu yake, akamshusha. Nge akaenda zake, na chura akajiona raha kama kwamba matatizo alikuwa na hisi yatampata yamemtoka. Lakini yale yote yamefanyika kwa ajili ya kumnusuru yule bwana aliyokuwa mcha Mungu na mtu mwenye kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laila wa nahara. Na Mungu ana watu wengi na ana viumbe vingi na ana sampuli nyingi ya kumkinga mtu, na wala akikukinga kwa na kukinga, ana namna yake Mwenyezi Mungu anakupelekea Anakukinga. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apeleke namna anazozijua yeye katika kumkinga mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atujalie kheri na baraka. Sasa mimi nadhani ingekuwa ni vizuri mashehe wote wa mikoa nchi nzima wakafanya jambo kama hili lililofanywa hapa na litakalofanywa msikiti wa Kichangani baada ya salati al-asr. Nchi nzima tunatoa agizo kwamba wafanye dua kumwombea mama, mikoa yote 26 na hata wilaya zote zifanye na kata kumwombea mama, kwa sababu mama ni jauhar. Kwa hiyo jauhar unaposhindwa kuihifadhi na kuilinda, maana yake wewe ni mtu umekuwa wa ajabu. Ukiwa na jauhar na kitu kitukufu cha namna hiyo, basi lazima kihifadhike. Ndio maana ile lulu iko katika chaza, yaani Mwenyezi Mungu lulu hakuiachia baharini hivi, ameitia katika kitu kinaitwa chaza kwa ajili ya kuihifadhi lulu. Sasa mama yetu ni lulu, tumuombeni dua ili Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila balaa, lakini pia ampe baraka mbalimbali.